Mpendwa msikilizaji wa Tulisa FM, naomba uniruhusu niweze kuendelea na sehemu ya pili ya fundisho letu ambalo linahusu makao mane ambayo Mungu amepangia mwanadamu ama alipanga mwanadamu aweze kuishi. Nimekwisha kuelezea habari za capital city ya dunia au mahali ambapo Mungu alikusudia kuweka capital city ya dunia, na tumekwisha kuona ya kwamba itasimamishwa katika mlima wa Mizeituni, na hiyo itakuwa ni wakati Yesu atarejea mara ya tatu akiwa na mji mtakatifu uitwao Yerusalemu mpya, na wakati huo huo dunia ifanywe kuwa mpya. Ile dunia yote ikiwa mpya, basi jiji la nchi mpya ndio litakuwa pale Yerusalemu, ambapo ndipo pana mlima uitwao Mzeituni, ambapo jiji hilo ama mji huo utasimamishwa. Sasa mpendwa, nilikueleza sehemu ya pili, ningependa tuangalie, je, nchi mpya hiyo ambayo itakuwa na jiji hilo liitwalo Yerusalemu mpya, jiji hilo litakuwaje? Nilikwisha kukueleza ya kwamba pale mbinguni wanadamu wakienda, wakati Yesu atarejea mara ya pili, watakaa miaka 1000 tu. Na nilikuambia kwamba nitapenda tuangalie sasa hiyo nchi mpya watu wataishi kwa muda gani? Kama mbinguni wataishi miaka 1000, je, nchi mpya watakaa miaka 2000 au watakaa kwa muda gani? Na pia nilitaka pia tuelewe ya kwamba wale wataruhusiwa kuingia katika nchi mpya watakuwa watu wa jinsi gani? Sasa kabla sijaingia kwenye maandiko matakatifu, ningependa tuweze kuomba. Hebu tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, ninaposema na msikilizaji mpendwa wa Tulisa FM, naomba uitakaze midomo yangu ili ninene yatokayo kwako. Kadhalika, tukiingia kwenye Biblia, ninaomba utupe uwezo wa kuelewa. Roho wako atusaidie kuelewa yale ambayo tunajifunza katika maandiko yako matakatifu. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Mpendwa msikilizaji, tutaangalia kama mambo mane kuhusiana na nchi mpya. Nchi mpya hiyo ndio itakuwa makao ya mwanadamu ya mwisho. Hakutakuweko na mengine. Na je, Biblia inasemaje kuyahusu? Enda pamoja nami katika Zaburi sura ya 37 fungu la 9. Watakaoingia katika nchi hiyo au ambao wataruhusiwa kuingia katika nchi mpya ambayo itakuwa haina dhambi, ambayo watakuwa na Mungu na watakuwa wakimuona Mungu uso kwa uso, itakuwaje? Enda pamoja nami. Zaburi 37:9 inasema, maana watenda mabaya wataharibiwa, bali wamngojao Bwana ndio watairithi nchi. Wamngojao Bwana ndio watairithi nchi, maana wabaya wataharibiwa. Nchi gani? Si nchi hii tulio nayo, maana nchi hii hatuwezi kuirithi. Hata kama unalo shamba utakufa na umwachie mtu mwingine. Tangu Adamu mpaka leo ni miaka maelfu na watu wamekufa na wameiacha dunia. Kwa hivyo dunia hii si mahali pa kurithi. Maana hata ukipewa shamba na baba yako utakufa na litaachiwa mwingine. Aidha utaachia watoto wako, watoto wako watakufa, wataachia wajukuu wako, vivyo hivyo. Kwa hivyo sasa nchi hii ambayo tunaambiwa kwamba wamngojao Bwana watairithi nchi, si nchi hii tulio nayo, bali ni nchi mpya. Jambo lingine, je, watakaorithi nchi hiyo watakuwa watu wa jinsi gani?
Na mpendwa, kumbuke ya kwamba tunapojifunza mambo haya ni ili wewe mwenyewe na mimi tuweze kuwa na tabia ambayo itatufanya kukubalika katika nchi mpya. Enda pamoja nami Zaburi 37 mstari wa 29 inasemaje? Inasema, wenye haki watairithi nchi, nao watakaa humo milele. Wenye haki watairithi nchi, nao watakaa humo milele. Wenye haki ndio watairithi. Kwa hivyo wasio na haki hawatapewa urithi katika nchi mpya. Ndio mimi na wewe tuweze kurithi nchi hiyo, tunapaswa kuishi maisha ya haki. Tunapaswa kutafuta haki. Haki ambayo unapatikana ndani ya Mungu. Tumpokee Yesu atupe uwezo wa kuwa wenye haki, atubadilishe ili haki yake atuvike nayo. Ndio Yesu na yeye akasema nini? Tumesikia Daudi akiongozwa na Roho wa Mungu akieleza juu ya tabia ya wale watakubaliwa kuingia katika nchi mpya. Naye Yesu akasemaje? Katika Mathayo sura ya 5 na fungu lile la 5, enda pamoja nami Mathayo 5 na fungu la 5, inasema, heri wenye upole maana watairithi nchi. Heri wenye upole, hao ndio watapewa urithi. Urithi huo watakaopewa ni katika nchi mpya, si katika dunia ya leo. Nimekwisha kuwaambia dunia ya leo hatuwezi kuwa warithi. Maana hata tukiwa nalo shamba, hata tulitengeze jinsi gani, tutakufa. Lakini katika nchi mpya ambayo wapole watapewa kuirithi, Biblia imesema ya kwamba watarithi na watakaa humo milele. Sasa mpendwa, kuwa mpole ni jinsi gani? Sitaki kuelezea kwa urefu namna ya kuwa mpole, ila ningekusihi nenda katika channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior. Utaona mahali ambapo nimeelezea juu ya mambo ambayo watu wangepaswa kuwa nayo ili wakae na amani na watu wote. Ndio Yesu akasema katika Mathayo sura ya 11:28 akasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Alafu akaendelea akasema, jitieni nira yangu mujifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Ukienda katika video hiyo utaona nikielezea maana ya unyenyekevu na maana ya upole. Lakini nikisema kwa ufupi sana ni ya kwamba mtu mpole ni mtu aliye tayari kusamehe. Mtu mpole ni yeye aliye tayari kuambiwa. Mtu mpole ni yeye aliye tayari kusahihishwa, hata kama ni kukosolewa, hata kama ni kuelezwa makosa yake, atakuwa tayari kusikiliza. Yule ambaye si mpole hawezi kuwa tayari kuelezwa kosa lake. Akielezwa kosa lake atakasirika. Je, tabia yako ikoje? Ukiangaliwa na mizani inayopima watu wapole, upole unaweza onekana ndani yako. Je, we uko tayari kuelezwa unapokosea? Uko tayari kusamehe unapokosewa? Mpendwa msikilizaji wa Tulisa FM, Biblia imesema ya kwamba wenye upole ndio watairithi nchi. Kwa hivyo tabia ya wale watapewa urithi, tabia moja ni kuwa wapole. Je, wewe ni mpole? Je, mimi ni mpole? Na kama wewe si mpole, kwa nini usiwe mpole? Kama mimi si mpole, kwa nini nisiwe mpole? Biblia inatuambia kwamba kuna mtu mmoja alionekana kuwa mpole kuliko watu wote, naye alikuwa anaitwa Musa. Mwangalie Musa anatukanwa na watu wakamdhihaki. Watu ambao aliondoa Misri kuwapeleka katika nchi ya ahadi, wakamnenea mabaya.
Hata wakataka kumuua, lakini yeye alinyenyekea. Na Biblia inasema ya kwamba alikuwa mpole kuliko wanadamu wote. Leo hii Mungu anatafuta mtu mwingine kama Musa. Mungu angependa kuona mtu mwingine mwenye upole kama Musa. Ni maombi yangu kwamba Mungu akusaidie uwe mpole kama Musa. Ni maombi yangu kwamba Mungu anisaidie kuwa mpole kama Musa. Niwe na tabia ya upole ili nikaruhusiwe kurithi nchi mpya. Ndio. Sasa Biblia imesema watakaa muda gani? Tumekwisha kuona ya kwamba watakaa huko milele. Lakini mbinguni wakati watu wataenda, Yesu atakaporejea ni miaka tu 1000. Na miaka 1000 si milele. Hata kama ni miaka milioni, hiyo si milele. Lakini katika nchi mpya tumekwisha kuambiwa ya kwamba watakaa huko milele. Sasa swali ndilo hili. Je, katika nchi mpya watalima ama hawatalima? Lakini kumbuka, usisahau ya kwamba katika bustani ya Edeni, maana dunia mpya itakuwa ni Edeni ya kale itarudishwa, lakini ikiwa imetakaswa. Sasa niruhusu niende Mwanzo sura ya 2 na fungu la 8. Inasema, Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki mwa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akasipusa katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho na kufaa kwa kuliwa, na mti wa uzima katikati ya bustani, na mti wa ujuzi wa mema na mabaya ukatoka humo. Sasa niruhusu niweze kurudi mstari wa 7. Nasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya hai, mtu akawa nafsi hai. Sasa Biblia inasema ya kwamba mtu akawekwa katika bustani ya Edeni. Mtu akawekwa katika bustani ya Edeni. Na aliwekwa katika bustani ya Edeni ili aweze kuitunza. Aliwekwa katika bustani ya Edeni ili aweze kuitunza. Mpendwa msikilizaji, Mungu atarejesha Edeni ile ya zamani, lakini ikiwa katika hali mpya ama ikisha kuwa imetakaswa. Maana maandiko yanasema ya kwamba dunia ya leo itatakaswa na moto ili ifae kuwa Edeni ile ya zamani. Sasa swali nilikuwa nimeuliza, je, watu watalima katika nchi hiyo? Katika kitabu cha Isaia 66, samani 65, Isaia 65 mstari wa 25 inasemaje? Isaya 65 mstari wa 25 inatuambia nini? Niruhusu niingie pale, nifungue Biblia yangu nione pale Isaya 65 mstari wa 25 inasemaje? Isaya 65, samahani nimekosea, mstari wa 21. Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Watajenga manyumba katika nchi mpya, na watapanda mizabibu na watakula matunda yake. Kumbuka, Yerusalemu mpya ni city, si mahali pa kulima. Ni mahali ambapo watu watakuwa kwenda kukutana na Mungu. Ni kama vile city tuseme Nairobi, Kampala, pengine Dar es Salaam, ama pengine New York, ama pengine Washington. Cities huwa ni miji ambayo watu wanafanya kazi zao, si mambo ya kulima. Lakini katika nchi mpya watu watalima, watajenga na watalima, na watakula matunda yao, sawasawa vile Adamu alitakikana kuwa katika bustani ya Edeni akila matunda.
matunda ambayo Mungu alikuwa amempandia. Lakini katika bustani ya Edeni basi Mungu alipandia mwanadamu, lakini katika nchi mpya mwanadamu atajipandia matunda ili aweze kula yeye mwenyewe. Na Biblia inasema ya kwamba watakaa humo milele, watakaa katika nchi mpya milele na milele, watakaa katika nchi mpya milele na milele. Hakuna mambo ya kufa. Ndio. Sasa ndio niende kumalizia. Swali ni hili, je, watakufa katika nchi mpya? Watu watakufa? Kuna fungu nilisoma lakini sikuelezea wakati nilikuwa naeleza mambo ya nchi mpya Jumapili iliyopita. Ufunuo 21 fungu la 4 inasema, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Ya kwamba katika nchi mpya hakuna kilio, hakuna maombolezo, hakuna kufa. Tunahitaji nchi hiyo ambayo hakuna kifo. Tunahitaji nchi hiyo hakuna maombolezo. Tunahitaji nchi hiyo ambayo hakuna kilio. Biblia imesema ya kwamba mambo ya kwanza yatakuwa yamekwisha kupita. Mambo ya kwanza yatakuwa yamekwisha kupita na hayatakumbukwa tena milele. Mambo ya kwanza hayatakumbukwa. Yaani mambo ya kwanza kama yapi? Magonjwa hatatakumbuka tena. Hatutakumbuka magonjwa tena. Hakuna mtu atakayesema kwamba mimi ni mgonjwa. Nilisikia mtu mwingine akifundisha, sikumbuki ni wapi alisoma, lakini hebu niseme, nikasikia mtu mwingine akifundisha akisema ya kwamba kwa kuwa kila mtu atakuwa na nyumba yake katika shamba lake. Mtu huyu alikuwa anafundisha anasema ya kwamba kila mtu atakuwa na shamba lake kutoka mwisho wa dunia, yani kutoka kona hii mpaka nyingine, kutoka kona hii mpaka nyingine, kutoka mashariki magharibi, yani kutoka kona hii mpaka nyingine. Na nikasikia mtu huyu akisema, sijui alisoma wapi, ya kwamba ikiwa utafikiria kuona mtu, kama ni mimi Mutuma, ninafikiria kuona pengine semeji yangu, Nikifikiria kumuona, badala ya kufanya safari kwenda kumuona, kufikiria tu nitajipata niko kwake. Sijui huyo mtu alisoma wapi. Iwe ni kweli ama si kweli, katika dunia mpya watu watakuwa na uwezo kama wa malaika. Watakuwa na uwezo mkuu, kwa maana watakuwa hawana dhambi. Nchi hiyo imeandaliwa kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Nchi hiyo itaandaliwa ama imeandaliwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ni vile tu siku haijafika tuingie katika nchi hiyo, maana tunamngojea Yesu aje mara ya pili atupeleke mbinguni. Tukienda mbinguni tukae huko miaka 1000 tukifundishwa sayansi ya wokovu, tukifundishwa siri ya msalaba. Kwa nini akajitolea kufa msalabani kwa ajili yetu? Kwa nini akatupenda? Alikuwa anahitaji nini kwetu? Mpendwa, Mungu anakutaka, Mungu ananihitaji niweze kuwa na tabia itakayoniruhusu kuingia katika nchi hiyo. Na kama sitaingia, sitakosa ingia ati kwa sababu ya shetani au kwa sababu ya mhubiri wangu au kwa sababu ya jirani yangu, la, ila nitakosa kuingia kwa sababu sikuitunza tabia yangu. Kumbuka mpendwa, si sauli ya shetani kwamba watu wataingia. Mungu ametupa uamuzi. Adamu na Hawa walipewa uamuzi wa kuamua, lakini wao wakaamua vibaya, ndio wakatumia uhuru wao vibaya. Kumbuka Yeremia, si Yeremia, Yoshua 24:15 inasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Mungu amekupa uchaguzi, uchague kumpenda, uchague kumpokea Yesu katika moyo wako, ili Yesu akuwezeshe kuitengeneza tabia yako, aniwezeshe kuitengeneza tabia yangu. Ndiyo Ufunuo 21 mstari ule wa 27 inasema, Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwanakondoo. Hakuna chochote kilicho kinyonge. Mtu mnyonge hataingia humo. Mtu mnyonge hataingia humo. Ndiyo. Kwa nini we ni mnyonge? Kwa nini mimi ni mnyonge? Nimekubali kuwa mnyonge. Hebu nikumbushe we mpendwa, kama kuna dhambi imo ndani yako, kama kuna dhambi imo ndani yangu, nimekubali kuitenda. Lakini Yesu anasema ya kwamba kaeni ndani yangu. Yohana 15 anasema kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Tunamuhitaji Yesu akae ndani yetu, atuwezeshe kuwa na uchaguzi bora. Atuwezeshe kuwa na uchaguzi bora. Kumbuka mpendwa, mimi ama wewe ndio tunaopenda kufanya dhambi. Na kumbuka mpendwa, mara yangu ya mwisho kunywa pombe ilikuwa ni Novemba 1967. Kwa nini niliacha? Nilikutana na mzee wa rika ya baba yangu, nikamgonga ngumi ya kichwa, kofia ikaanguka. Yeye hakupigana nami, akaniambia vijana wangu watakutana na wewe. Tangu siku hiyo nikaamua sinywi tena. Si kwamba mikono ambayo ilikuwa inakamata kikombe ya pombe ilikatwa, si kwamba mdomo ulifungwa, si kwamba koo lililokuwa lina meza lilikatwa, la. Niliamua kutokunywa tena. Mungu angekuhitaji wewe uamue leo kumpokea Yesu ndani ya moyo wako. Niamue leo kumuishia Yesu. Ukimpokea Yesu ndani yako, atakupa uwezo wa kufanya maamuzi bora. Atakupa uwezo wa kuchagua aliyo bora. Lakini kumbuka, Yesu haje kwako kwa nguvu. Ndio sababu anasema njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mzigo mzito. Anatuita twende kwake. Nenda kwake akusaidie kushinda dhambi. Akusaidie. Sasa usipoenda kwake ukilemewa na dhambi hutamlaumu. Mpendwa, nataka niachie hapo nikikuahidi ya kwamba Jumapili ijayo saa 2 mpaka saa 3 nitakuwa nawe katika redio ya Tuliza FM 92.4. Pia maana nilikueleza ya kwamba mafundisho yangu ninafundisha kwa njia ya vendio. Najua kule kwa Tuliza, maana watu wanasikiliza kwa redio, mtanisikia sauti lakini hamtaniona. Ingawa ninafundisha mafundisho nikiingiza kwa video, najua hamtaniona lakini mtanisikia. Lakini je, ungetaka kuniona? Naomba utembelee channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior. Utapata mafundisho niliyofundisha Jumapili iliyopita. Hata haya ambayo nimefundisha leo ni kisa kumaliza. Ukitaka kuyarudia tena, ukitaka kuyasikiliza tena, tembelea channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior, utayasikiliza mafundisho haya. Hata unaweza kutumia rafiki yako. Pia ningekusihi, karibisha rafiki yako Jumapili ijayo saa 2 mpaka saa 3. Karibisha rafiki yako aungane nami katika kipindi cha Redio Tuliza saa 2 jioni mpaka saa 3 usiku. Na Jumapili ijayo ninakuja kufundisha tunawezaje kufanya nyumba zetu kuwa mbingu ndogo. Mahali ambapo tutajifanyiza mazoezi, mahali ambapo tutafanya mazoezi ya kuja kwenda kwenye mbingu ile nyingine. Lakini kumbuka, baada ya yote tutaishi katika nchi mpya. Jiandae kuingia katika nchi hiyo. Jifanyisie tabia ambayo itakufanya kukubalika katika nchi hiyo. Asante kwa kunisikiliza. Mungu wa neema akubariki na azidi kukutendea mema. Na pia ukitaka kujajua mengi ambayo nimefundisha, kama juu ya makosa ambayo yanafanya ndoa kuvunjika, ama nyimbo ambazo zinaimbwa makanisani mengi zilizotungwa karne ya 16, 17, 18 na 19, nyingi ambazo tunaimba hatujui wenye kutunga ni akina nani na sababu yao kutunga ilikuwa nini. Tembelea channel ya YouTube yangu utapata nimeelezea baadhi ya nyimbo nyingi, na pia nitaendelea tu kusielezea. Mungu akubariki na akutendee mema.